Yeah.
Msee mwingine hata amerushwa na Super Metro kutoka kwa nini jo? Kutoka kwa nganya jo.
But we are yet to know what caused it.
Hawajasema, so amesema tu alirushwa tu na donda.
But yeah, tu alikuwa ameshikilia chuma ya gari.
Akatupa tu nje na hiyo chuma yake.
Yeye akatupa tu nje na chuma. So what happened is on the Kitengela Namanga highway.
Ah, nimeona.
Yeah, manze, coming from Kitengela to Nairobi, a young man aged 25, jina yake nimesahau, anaitwa, nimesahau jina yake. Sijui kama director akipata atatuwekea hiyo picha hapa.
Na mbona inakuanga tu ni Super Metro? Mbona gari zingine hazifanyangi hivyo?
Super Metro aliwekewa multibet. Okay, one thing nimekamkula na Super Metro. First thing, au donda wa Metro wamejaa kiburi sana. Do you know that's why I stopped boarding, commuting na nini Super Metro.
Na hizo ndo zinakuwa zimejaza maline tao.
I don't do Super Metro nowadays. Hey, rate my look. Sasa nimebuy chain, nimebakisha madigaga na watch.
Na watch.
Ngoja tu nitawatesa.
Utateseka tu.
Alafu base sasa nimbe.
Utateseka tu. Na itakuwa sahi ni mbaya.
Wagwan wadaku.
Back with another episode. Tuliwaambia, yani usa huwa anatuangalia hapana haja subscribe.
Tusikoseane heshima.
Tuache tu mambo mingi.
Like hizi vitu ndogo ndogo.
Yaani tuache tu mambo mingi. So subscribe tu hapo.
Kufinya tu hiyo kitu ya subscribe.
Si tutawaforce msubscribe hapo.
Lakini tunawapenda, your greatest blessing manze.
Na tunawapenda.
Yeah, thank you for always supporting and watching. That one view, 20 views, 50, we appreciate so much. And that is why we are here back again with another Udaku. It's the Wadaku Nation.
Na ni mbaya.
Na ishakuwa ni mbaya manze. Welcome back to yet another episode. Haya, let's get to business. Chenye kimetuleta hapa manze, it's another sad morning. Another sad morning manze. We've lost another soldier due to carelessness, due to anger, due to, najua mnangoja niseme ni nini, but acha niwaeleze. Due to anger, carelessness, rudeness, anything negative due to it, manze, we've lost another soldier.
Umejam. Umejam.
Nimejaa ngori, unajua tulisema kubororonja, tuliachia Wagido.
Umejam. Ni ya mawagido sahi.
Saizi ukibororonja ufala, we ni nyang'anya.
Ni nyang'anya. Lakini hayo majembe yanatupatia vitu mingi. Ni bambavu.
Mbavu.
Yanatupatia mambo mingi.
Ati we ni nyang'anya, we ni goshodo.
Tuna bororonja na manyang'anya, sijui ni ya wagido.
Manze. Sasa ni gani?
But hiyo story nayo imekuwa it's a sad story manze. Msee mwingine hata amerushwa na Super Metro kutoka kwa nini jo?
Yeah.
Kutoka kwa nganya jo.
But we are yet to know what caused it. But yeye tu alikuwa ameshikilia chuma ya gari.
Hawajasema, so amesema tu alirushwa tu na donda. Akatupa tu nje na hiyo chuma yake.
Yeye akatupa tu nje na chuma. So what happened is on the Kitengela Namanga highway.
Ah, nimeona.
Yeah, manze, coming from Kitengela to Nairobi, a young man aged 25, jina yake nimesahau, anaitwa, nimesahau jina yake. Sijui kama director akipata atatuwekea hiyo picha hapa.
Na mbona inakuanga tu ni Super Metro? Mbona gari zingine hazifanyangi hivyo?
Super Metro aliwekewa multibet. Okay, one thing nimekamkula na Super Metro. First thing, au donda wa Metro wamejaa kiburi sana. Do you know that's why I stopped boarding, commuting na nini Super Metro.
Na hizo ndo zinakuwa zimejaza maline tao.
I don't do Super Metro nowadays. Hey, one, I stopped using Super Metro by the one thing because those people are so rude. Pia madereva they are so rude. Sijui wanakuwa wameambiana. Na I don't know if recruitment ikifanywa hao watu huwa wanakuwa vetted. You know, they should be vetted like any other companies vet employees, any other companies vet office people. Interview, serious interview. Sio ati mtu juu ako na DL na driving license na nini ati sasa ingie tu aendeshe gari.
Juu nasikia hadi dereva alikuwa anaambiwa, tu, nini? Tulia umekanyaga mtu na akaendelea tu kuenda.
Unakanyanga mtu bana. Yeye akaenda, hiyo ni kuwa rude just because kumekuwa na ka confrontation. Alafu sasa unajua wamezoea ati watakuwa tu backed up because I guess Super Metro wamejiwekea ile form ya they are one of the biggest commuting companies in Kenya.
Hizi matatu sizibaniwe tu Kenya tu.
Ati wakiona sasa wameinvest mahali stage fulani, wasee hawezi panda nganya ingine kama si Metro. Inawapea kiburi fulani ati hata wakifanya nini, either way, hata wakuwe suspended for some time, bado Watarudi na wa get back to business as normal as usual, na wasee bado watapanga laini.
Hasa wanafaa wa lose do kama mamita, wanafaa waende loss ingine, yani ile net worth yao kama ni 5 million wakuwe waone kuna ile do wana lose hadi kwa macustomer wakuwe like concerned. Lakini sasa watu sisi unajua pia ni wale wale tu, I mean nimezoea Super Metro. Sasa mtu mmoja je amekufa sasa nisikapande Super Metro.
Eh bana.
Unaona?
Eh, hata inakaa ni kafara imetolewa bana.
So si ndio?
'Cause
But Super Metro jo.
I think this is the fifth fourth case ya Super Metro wame ai watu wanaua watu mbaya.
Si ya pili? Mi si nilisikianga tu ile ya kwanza sasa.
Achana ile ya 30 bob. Kuna zingine hata ni mtandao hazijawekwa. These people this should be charged the same way as murder.
Kuna watu wengine washai kufia tu Super Metro.
Hii ni kesi kaa ya tano ya nne, I guess.
Mi nasikia hii ni ya pili. Kwangu mi nasikia hii ni ya pili.
Ai wapi jo.
Kwa hivyo ni mbaya.
Ni mbaya. Eh? So manzee, we've lost another young man, 25 years, alikuwa anatoka job na manzee nimesikia huu jamaa huu chaji ndio tu alikuwa amepata hiyo mboka, alikuwa anatoka mboka na hiyo mboka ndio tu alikuwa amepata, na hiyo mboka alipata manzee, he went through hell kuipata, na for him to get it, it was because he has a ailing mother. Mother yake manzee ni msick mbaya na alipata, aling'ang'ania kupata hii job ndio at least amsupport na medication na nini nini, current mali analemea unapata hapo manzee mmenyang'anya mokoro the only tegemeo. What do you want bana?
Hivyo ndo amesema kwa story.
Eh, hivyo ndio iko. Huu madhe bana ni mgonjwa, huo tu ndio kijana anategemewa for medication.
Na hiyo story iko crafted.
Si crafted msee.
Because mimi yes najua ame nini, but mi kitu moja najua na social media inajuanga kupush. Kama unaona sasa yes ameuliwa na unajua amefanyika vibaya, but sasa wataanza kuongeza kachumvi tu, jamaa alikuwa anaishi hivi, so suddenly wanajua maisha yake yote.
Okay, kitu imefanya hata me, at first I thought ni hiyo, but the family has come out and spoken. The relatives.
Familia ndo amesema.
The relatives wameongea na wakasema the hardships zenye zimekuwa na what that family was going through, unaona? The family has spoken.
Na mokoro wake amesema aje?
Mokoro wake pia ameshabonga na akaelezea tu hiyo story vile nimekuambia.
Akasema aje? Na kama mokoro wake anaweza kuwa amebonga.
That she is sick manze, yeye hata ako na ameweka kabiashara tu kadogo huko Kitengela ya kusukuma 1 2, unaona?
Tena si mgonjwa, si nilikuwa nasikia ati ni endo na nini.
Eh, ni msick but si ile critical, ni ile ugonjwa ya like ako under medication but bado ako na strength. Ni kama ukuwe na cancer but unaweza tembea. Unaona? Eh, ni ile ugonjwa si ati uko critical umelala. Ni ile
Unaweza fanya tu vitu, unaweza move tu.
you can still do your duties but uko under medication on a certain disease. So ni hiyo disease alikuwa na kabiashara hapo kadogo but akako enough ka kucater rent, medication and stuff. So hu boys wake alikuwa na backup on that. Eh bana, lakini this stupid nonchalant these stupid people bana wamemchukua. But kitu inanikasirisha ni ile kiburi yao sio kuwa nayo. These people are so rude. Like rude.
But then unajua mimi sijaipanda Super Metro ati as in hata kutoka Tao ama wapi sijaipanda Super Metro. Na si ati kulikuwa na ile kesi ati jua ule msee wa 30 bob. Hata before that bado sikuwa napandanga.
Eh, hukuwa ipanda.
Bado sikuwa ipandanga. Na nasikianga tu kesi za Super Metro. Juu hata Miru tunaendanga sipandangi Super Metro. Yaani zinakuanga base mingi, but mi nakuanga tu na maoption tu zingine za hapa tu karibu.
Si rahisi upande, si ndio?
Hata si rahisi, sijapanda. I can't remember last time nilipanda Super Metro ni lini.
Alafu hata I wonder why people love them na hizo ndio zinakuanga na the highest prices za fare bana.
Mi yenye hata nimepanda panda ni Lofa.
Eh, Lofa hata ni much convenient. Speed iko sawa, unafika on time.
Lofa
So hata sijui watu ni wanaona kwa Super Metro. I used to love them but ilifika point I make sense. One time nilikuwa naenda mahali, I was having a gig na manzee hiyo kitu ilinichelewesha na 10 minutes bana. Na nilikuwa nimeitegemea because msee aliniambia ukifika tu panda Super Metro, hiyo ndio kitu haitakuchelewesha, na nilichelewa na fare nikalipa ya juu. So I'm like, hiyo ndio the last time nilipanda metro cause whatever I heard about it and whatever happened to me hazikuwa zina match hata kidogo. So I'm like, mbona watu wanapenda hizi vitu, hizi magari?
Super Metro.
There's nothing good in them actually.
Alafu sasa the problem ni after hii kesi unasikia imetokea, kesho utapata tao watu wamejaza line kutoka hey, archives mzima kutoka sijui wapi huko uende kutoka line imepangwa kutoka Ambassador hadi hapo archives ni line ya Super Metro.
Hapo tu bana. Eh, wamefinyana.
Wamelock in hadi hutaki msee, hadi ile unaambia msee excuse nipite, anadhani unampita.
Wamelock in. Nadhani unataka kumcut line.
Ai.
Na ni Super Metro.
Ai, sasa
Na utapata wamejaa, utapata tu wamejaa kwa line.
and that is one thing inawapea hiyo kiburi in that we are the most known traveling brand in Kenya. So hata tufanyaje, ni just few days na turudi mboka. Starting from the management, hata ikifaya huyu msee ameua huyu jamaa, au anajua tutapata mtu, hii ni brand big, unaona? Na I think we should take the government should take a serious action on that.
Hiyo ndio shida. Hawawezi kwa sababu pia gava wana benefit kwa hizo Super Metro.
Hao sasa pia Wakishachotewa ni hivyo.
Gava pia unajua wana benefit kwa Super Metro, kwa hivyo itakuwa tu waoneshe tu watu wako serious, waseme hizi ni kama ile tu kesi ingine, kwa hivyo nyinyi fanyeni vile mnafanyanga tu tuingie job sisi.
Na ile unity of late imekuwa Kenya, I think inafaa implementiwe on all areas. On all areas, unaona? Za kudefend each other, cause saizi gava i defend msee.
I defend inakuanga
Ina defend msee at a price. Hizo ndio shida.
Acha nikwambie, like nilikamingi kugundua as long as uko na do hakuna kitu illegal.
Hakuna illegal.
Because you can buy anything and anyone. Unaweza nunua anyone unataka.
Iwe ni msee powerful ama si powerful. Bora kuna pesa involved, utambuy msee.
Utamnunua, utambuy, unaona? There's a price to pay for every kind of shit yenye umefanya ama makosa, unaona? So the question is, uko ready kulipia price ama una hiyo do? Unaona? Weka una mbona mwizi anaiba kuku atachomwa, lakini ule mwenye anaiba mabilioni kwa bank ameachiliwa? Ati kesi
Ataachiliwa, yeye atalipa, ameiba 50M, aitishwe
Na mnajua tu ameiba.
aitishwe milioni 2, abaki na 40, 48 na iishe hivyo.
Na hiyo ameachiliwa huyu jamaa amerudi mboka kesho.
Imeisha? Ah, sawa basi.
Huyu msee amerudi mboka kesho.
Sawa. Sasa unaona.
So it's the same thing ita happen tu na watu wa Super Metro tu is.
Manze, it feels sad. Hiyo kitu imeniuma manze.
But close msee juu ufala kaa hiyo jo.
So actually mi hata nangoja kitu nangoja sana ni what transpired to that, cause unaweza pata ni a very silly mistake, cause the last one si aligenya juu ya 30 bob.
Ni ujinga tu, ni ujinga.
Okay, kama umekosana na msee, mbona usiambie driver simamisha gari ashuke? Akikataa kushuka ikiwa imesimama, hapo mi hata na kusupport you, do whatever you want, 'cause umesimamisha gari, unaweza mrusha.
Unaweza mrusha nje.
But just because you are out of anger, unarusha tu msee gari ikienda. Kama umekosana na msee, simamisha gari. Mwambie toka kwa heshima.
But
Lakini sasa umetoka na hasira zako za asubuhi huko, sijui uliibiwa msee alireverse pesa ya fare, unaletea another person.
But unajua sio, as long as wako na do najuanga there is justification for any kind of filth they do. Unaona, watasema oh, yani utapata hii story itageuzwa, so si watu wa Super Metro wako na makosa. Unaona? Iende ikukiwe hapa juu anajua kunaenda hivi na huyu ako na do na hii side ndio inashinda, hata iende kwa koti. Oh, so utasikia oh, so matatu zimebaniwa for the next 2 weeks. Then suddenly ai ziko road tena. So basically
Manze, that was wrong. Sijui this is one of the cases ya mzee amerushwa kwa gari ikaniuma.
imekaa mbaya.
Sijui kama ni juu I've topped it up to the previous one. Unaona? Ile ya kwanza hata sikushindilia. Na hata hiyo ya kwanza bro, 30 bob, 30 bob. Hizo ni mandazi ngapi unarusha mtu juu ya mandazi ngapi?
Mandazi sita bro.
Eh? Hiyo kitu ingekuwa inanunua simu ni sawa.
Hata ni mandazi tatu za 10 10.
Na hata utashiba vizuri. 30.
Mandazi tatu ya 10 10.
Hii kitu hata huwezi enda nayo pale Koinange ubambike. 30.
Ndio inachukua maisha ya msee. But kuna something behind it. Utaona ni 30 but kuna something behind it.
But do you know if you dig deep, that is not normal.
Ah, hiyo hata si kitu ya kawaida hiyo.
It's not normal cause there's no utakosana tu na mtu in your right senses, gari ina move at the highest speed na unarusha msee.
Na unarusha tu, yani hiyo kitu hata make sense. Imagine hii stuff yote make sense.
To make it worse,
Ati una pesa acha nikurushe gari ikienda. What the fuck?
Making it worse in ati driver na makanga wote wanasapotiana. Aje? Lazima kuna, if it's normal, kuna mmoja tu ataona this is wrong.
So huo Donda na Dero alishikwa?
Eh, wako ndani.
Na wanasema aje wakiulizwa?
Hawajaongea bado. Mi hata nangoja nisikie kutoka side yao.
Sasa hata wanaongea waseme nini?
Alafu waseme what transpired. Juu hata chenye watasema iwe ni fair kulipa, you have no right kuchukua maisha ya msee juu ya ati ya 100.
Ya 100.
So hata whatever they'll say haita make sense.
Ni sawa wataachiliwa na watafutwa kazi juu definitely hawatarudi. Juu wakirudi obvious public waone watawavunja mbaya. Juu saizi ni kaa tumerudi ile design ya a spade for a spade. Saizi Wakenya ni nipe nikupe. Na wanasapotiana wenyewe kwa ground. So hata wasee wakiachiliwa ni kama hawatarudi mboka.
Ah, obvious hawezi rudi mboka. Lakini sasa unajua wataenda tu kwa kampuni ingine, waandikwe tu kazi kwa kampuni ingine.
Na waandikwe. Sasa
Na waendelee tu.
hii kitu inafaa itreatiwe kaa tu murder.
Ahisi ni murder. Juu hiyo ni intention. Mimi siwezi kusukuma hivyo na gari naenda na hiyo high speed na ngoja survive.
Bro, mimi angekuwa brother yangu ningeenda hiyo police station. Nifungwe on his behalf. Si nifungwe juu nimefanya makosa, juu ya kitu nitafanyiwa makanga.
Ah, but inauma kama ni family member juu.
Huyo angekuwa ni brother yangu amerushwa hivyo man. Ingekuwa ni mbaya. Ningeenda tu hiyo police station niwaambie munipe dakika kidogo, after hapa mtanifunga roho safi, nitasurrender. Na mimi na nitawapea reason ya kunifunga for life.
Niekeni tu kwanza na huyu jamaa hapa kidogo.
Niekeni hapa na mtayarishe pingu zangu. Juu unaweza mkunja mbaya.
Ah, lakini hiyo ni vibaya jo. Hawezi fanyia hivyo tu msee. Hiyo ni kifo ya upeti, hiyo ni kifo ya ujinga.
Sana.
Ati unaenda tu aseme mimi nilikufa juu nilirushwa kwa matatu juu sikuwa na 30 bob.
Alafu na huwezi sema ni accident cause eyewitness anasema huyo msee after amerushwa, driver hata hakutaka kujua kama kuna mtu, alishautiwa unakanyanga mtu, lakini bado akaendelea.
Na unajua anaona na side kwa side mirror anaona.
Na anaona kwa side mirror akampitia juu sasa akammalizia vizuri. Hadi anaambiwa simama. Good thing kulikuwa na gari ya DCI on patrol. Hiyo sasa ndio ni kaa ili notice hiyo saga. Ikaamua sasa wakaanza chase. Ndio
Hadi akaanza kuhepa.
Si ali after amepitiwa msee, yeye ali speed up. So alikuwa anataka ikuwe hit and run. Sasa si hit and run, ni kill and run. Sasa uzuri kuna gari ilikuwa patrol ya DCI. Kuna incident ikaanza chase. Sasa hapo ndio walishikiwa.
Lakini hawa wasee wa Super Metro jo ni watu wako normal?
Hawa si wako normal. Na I think hata zinafaa zianze kuchomwa. Mi hata na support. I don't care anymore. I don't care. Mi hata naweza chukua loan nikope ninunue mafuta ya kuzichoma. What the hell?
Ni mbaya saa hii.
Nimejaa ngori man.
Naona umejaa, mimi na imekujamisha.
Who does that? Kwanza ikifika niongee kizungu inakuwa ni mbaya.
Na nini imekujamisha, but si fiti jo.
Si poa.
Juu saa msee ameanza tu kashughuli kake kidogo ati amededi.
Na si ati huyo mzee alikuwa chokora ama mtu ame lose it in life. He was making an impact to the community, an impact to his family. Si ati ni msee tu alikuwa mahali hana any purpose kwa maisha ati amekaa tu.
Hata kama ni msee hana purpose, uko na right gani ya kuchukua maisha yake?
You don't have Cause hujui future yake vile iko.
Uko na right gani ya hata kama mtu hana purpose, wewe obviously unajua ati hana purpose, sasa ni muue.
Acha nimuue tupunguze nini, tuongeze space dunia. Tupunguze congestion.
But Super Metro amefanya vibaya. Mi imagine hiyo kitu ni mbaya.
Hiyo si fiti, wamefanya mbaya.
Super Metro.
And that is an offense punishable by the court.
Mi hata nangoja nisikie vile watasema kwa koti. Unajua it's just the same old story. Utasikia oh, matatu imeshikwa, Super Metro amebaniwa for the next 2 weeks, oh nini na itakuwa tu kama last time.
Na wamerudi.
Kwa hivyo wasi expect ati kukuwe na different ending kwa hii story.
Na the system is so corrupt that hii kesi utasikia inasomwa August. Hiyo August ikifika usikie the case has been scheduled to December.
Postponed.
Ikifika cause ule msee
Na hiyo time yote inapostponiwa, wako job bado wanaendelea.
Wakomboka waliachiliwa, sijui ni on bail ama on bond.
Obviously ni bail, ni bond ama I don't know.
Wakingoja kesi isikizwe.
Yani wako tu hapo, kazi inaendelea, watu wamejazana tu kwa line. But unajua the people who can make a difference ni sisi wase tuko ground.
We the people.
Sisi ndo
We the people for the people by the people.
Sisi ndo tunaweza sema sisi hakuna mtu atapatikana town akipanda Super Metro. Zipange line zifanye nini? Hata kwambia na babure hakuna.
Tuamue tu tugome.
Because sisi ndo tunapata hizo Super Metro job. Ziko kwa road juu ya wananchi, ya kila msee.
Sisi ndio employers wenyu. Sisi tumewa-employ. Bila sisi hamna hiyo do.
Kwa hivyo sisi ndo tuko na nguvu ya kuweka.
Hapa kwa mnanyenyekea.
Unajua by the kitu I think watu wajuangi ile power wamehold.
Yeah.
People wajuangi ile power wamehold.
They don't learn enough to know the difference between The power they are holding. Unaona?
Hawajui yani, hatujui tukishikana si wote tunaweza geuza hii Kenya sisi wote. Because Kenya ni sisi.
Hakuna mtu mkubwa kuliko Kenya.
Si ati ni MP fulani ama msee fulani amesema. Unajua the problem inakuanga kwa mind inakuanga power resides where people believe it resides. Unaona? So sisi tunajua Prezo ako na power. Unaona? So tunaanza kunyenyekea. Tunasahau ni sisi tumempatia nini hiyo power.
Sisi tulimweka hapo.
Na tukitaka kumtoa bado ni sisi tunafanya nini?
And that's why there are elections za kuamua kaa tunakutaka ama hatukutaki. Na kaa tumekutaka, that's why tumepiga ballot tukakuchagua, hukujiweka hapo.
Unaona?
Ni sisi.
Yani watu wakishaamua, yani hebu niambie saa, for example, like mbunge ama anyone ama hata the president akae hivi aseme atoe orders na nini na nini na nini, masoja wakatae kufuata, koti ikatae kufuata, kila mtu akatae kufuata.
And that's why
He's just an ordinary man like you and me. Unaona? Ye ni ordinary man. Unaona? Ni kama vile mimi niseme hakuna mtu atanisikia because I have no authority.
Kaa hakuna mtu na command, you have no say.
Hakuna mtu anakusikia. Si ni mtu kaa sisi. Unaona? Lakini sasa juu tumeweka huyu msee lazima tumsikize. Tushampatia power yote, tumetake away our power, tumempatia yote. So you must do this and this, na tunafuata tu kama ng'ombe.
And if you think from the right perspective, do you know that sisi ndio government?
Unaona? Si ni sisi?
Sisi ndio government. Hii yenye imewekewa ati MPs ati government, hiyo si government, ati police.
Hiyo si gava.
We are the government sisi wenyewe.
Na
That's why without sisi there's no country. We make up the country.
Si ndio? Na ndio mimi nakwambia hii Super Metro sisi tukaamua iishe kesho.
Itaisha.
Itaisha na Super Metro itaonekana hii Kenya tena.
Naweza mia hata naweza amua ni stage maandamano by the way kesho na itaendwa.
Sisi tu tukiamua tu.
Hiyo ndio uzuri ya Gen Z. Mmoja akishasema yamesema na itaendwa.
Yaani mkisema mtaki kuona Super Metro na hii kitu itaisha.
Kesho haiko.
Hiyo ndio utajua power wasee wako nayo.
Exactly.
But sasa wasee wenyewe hawajui kama wako na hiyo power.
They don't know the power they are holding. That's why wanai misuse.
Na sasa ukiendelea hivyo utapata ndio watu wataendelea kukufa wafanye nini, and we just stay silent because me I have no power.
Hawa watu ni sisi.
Ukiwa peke yako una power, lakini tukiwa wote juu.
Ni sisi tumekuemploy bana.
Vitu kama hizi hazitaifanyika. Vitu kama hizi hazitaifanyika. Ukaa tu kwa ground seme hapana, wewe hujachoka na hii story, utasikia hii story mpaka lini?
Ai.
So tukienda hii story itaenda pale mbele ikanyagiwe, alafu sisi tutaikanyagia, ama kesho itakuwa ni wewe sasa umededi.
Kesho ni wewe sasa.
Kesho ni utadedi, alafu
And why did you die? Because you never spoke.
Juu hukuongelea hiyo story.
When you had the chance to speak out, you never spoke.
Na itakuwa sasa ishakuwa ni mbaya tena.
Sasa ishakuwa ni mbaya.
Juu sasa haya, huyu amededi, tumenyamaza. Tuseme siku yake ilikuwa ishafika. Oh, sasa next tumeenda, mimi nimepanga line, mimi ndo nimefanyiwa hivyo. Utasema nini?
Utalaumu nani? We gave you the opportunity, the platform ya kuspeak out.
Juu.
Lakini sijui kama ni uoga ama ni nini. You just stand off. The next day sasa ni wewe tu hapo tunalilia, ni wewe tumewekea hapo mchango.
Ndio hiyo.
And you had an option. So it's only us. We should, I think tunafaa to maintain hiyo kitu ya we the people, for the people, by the people. We support ourselves, we support each other. Kitu ikihappen, kasa hizi napenda vile wasee wameunite kushughulikia magwangi.
Magwangi. Wagani?
Like ase wezi. Saizi mwizi hezi design, saizi wezi wanashughulikiwa, hata msee anaogopa kuiba. Unaona huyu msee aliiba sijui ni handbag na simu Makongeni. Jamaa wasee wamemngoja hapo siku mzima ashuke, ako juu ya mabati. Alishikwa akakimbia akapanda juu ya mabati. Hadi wasee waambia shuka uchapo yako iishe. Wamekataa kuenda.
Hawaendi.
And I'm just loving the energy bana, like tumeamua hamtatubeba ufala.
Oh, but sa the problem, okay, aka jamaa ka kibeti mnafanyia hivi, lakini ahaya hierarchy mwenye anafanya hivyo mwenye ako na do mtamfanyia aje? Because Super Metro iko na ni kampuni kubwa na iko na do, mtamfanyia aje?
Sasa unaona. Na sasa that's why it calls for us to speak out.
Sasa ndo maana
Na once we speak out, just the way it happened na maandamano.
Hamfai kwenda kupanga hizo malaini. Kwani Super Metro pekee ndio inaendanga Thika?
Muamue tu hatupandi. You see, mi kama mi acha basi nijitumie example. The way nilikaa nikaamua after imenichelewesha hiyo design hiyo siku nikiwa na gig, nikaamua sitawahi panda, and up to date it's been an year.
Ama kwani sasa ama viewers wako hapa hivi, hakuna gari ingine route, gari ingine inapitanga hiyo route yenyu isipokuwa Super Metro?
Up to date sijai panda. Guys, there are over 100 plus companies za kucommute. Huh? Na zote zinapitia the same route.
This na is
Eh? Na zinago at the same speed or maybe higher.
Bora ufike.
Juu mi my conclusion najua tu ni the only thing yenye inaweza change na hii situation ni sisi tu change hii situation hii gari na tu, because itakuwa the same old story like last time.
Yeah.
Unaona? So what will we do different ndo next time tusisikie kesi kama hii? Unaona? Ni tuende pale, unajua hii Super Metro ipandwi. Hata ukaenda zipange line kaa chwani zikose job. Unaona? Zikose tu job.
Sasa look, ule wa 30 bob aligenya, tukakanyagia. Huyu pia amegenya and many more. Tuendelee kukanyagia, will there be change bana? Itaendelea sasa, hata itakuwa mazoea.
Hakutakuwa na change.
Itakuwa ni kama TikTok challenge sasa. Tufanye juu hakuna kitu itafanyika.
Tutakuwa tunangoja kila mwezi ni nani amekufa.
Nani amepiga challenge kali ya kuuana.
Ya kuuana.
Unaona?
So guys, manze, remember you are the change, us we are the change tukiwa wote. Juu because story hata iende mbele hakuna kitu ita change, ni sisi ndio tuta change hiyo story tukitaka, that is.
Na imetuuma.
So guys, manze, make sure you subscribe hapo down below. We meet in the next episode, na msisahau the next episode is more crazier than this, na previous pia imekuwa ngori kuliko hii. Kwa hivyo
And say no to petty killings bana, kaa hizo.
Hiyo ni mbaya.
Say no, a big no.
Hiyo ni mbaya.
Ni mbaya. And see you in the next episode.
Adios.